Ni simanzi na huzuni zilizotawala kwenye nyuso za Watanzania baada ya taarifa ya kuondokewa na rais mpendwa John Joseph Pombe Magufuli. Kila mmoja amekuwa akizungumza lake kuhusiana na kiongozi huyu ambaye kwa kiasi kikubwa alimeibadilisha Tanzania. Sasa leo nataka niweze kusogezea kuhusiana na viongozi watano kutoka hapa barani Afrika ambao wamefariki wakiwa madarakani. Na kuletea simulizi hii ni mimi Chris Kiondo kutoka hapa Thinkers TV. Namba moja ni Rais John Pombe Magufuli. Kiongozi huyu wa Tanzania Magufuli alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 katika wilaya ya Chato ambayo ni mojawapo ya wilaya tano za mkoa mpya Geita. Aliaga dunia tarehe 17 ya mwezi Machi mwaka 2021, miezi michache tu baada ya kuchaguliwa kwa awamu ya pili. Kulingana na taarifa zilizotolewa na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, kiongozi huyo alifariki kutokana na mshtuko wa moyo baada ya kuugua tatizo hilo kwa zaidi ya miaka 10. Hilo linajiri baada ya kiongozi huyu kutoonekana hadharani kwa zaidi ya wiki mbili na kuzua uvumi kuhusu hali yake ya kiafya. Baada ya kifo chake Magufuli siku ya tarehe 19 Machi mwaka 2021, cheo cha makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan kilibadilika baada ya kula kiapo Ikulu jijini Dar es Salaam na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namba mbili ni Rais Pierre Nkurunziza. Rais huyu alifariki akiwa na umri wa miaka 55. Kulingana na Balozi Willy Nyamitwe, Nkurunziza alifariki kutokana na mshtuko wa moyo, kinyume na uvumi uliokuwa ukienea kulingana na ujumbe uliochapishwa katika mtandao wa Twitter Agosti 8 mwaka uliopita. Na timu ya madaktari walishindwa kunusuru maisha yake baada ya kupata mshtuko wa moyo. Namba tatu ni Rais Bingu Mutharika. Rais Bingu Mutharika alifariki akiwa na umri wa miaka 78 kutokana na mshtuko wa moyo pia. Mutharika wa Malawi alifariki dunia mwaka 2012. Namba 4 ni aliyekuwa waziri mkuu wa Ethiopia Meles Zenawi ambaye alifariki Septemba 2 mwaka 2012, lakini taarifa za kifo chake serikali ya Ethiopia haikutoa maelezo yoyote kuhusiana na kifo hicho. Lakini msemaji wa Muungano wa Ulaya baadaye aliwaambia waandishi kwamba Bwana Meles Zenawi alifariki mjini Brussels nchini Ubelgiji. Bwana Meles alikuwa hajaonekana hadharani kwa wiki kadhaa na kulikuwa na uvumi kuhusu afya yake na wakati aliposhindwa kuhudhuria mkutano mjini Addis Ababa mwezi uliopita, ambapo ni mwezi huo ilikuwa ni kabla ya kifo chake. Makamu wake Haile Mariam Desalegn alichukua uongozi hadi uchaguzi ulipoitishwa mwaka 2015. Namba 5 ni Muammar Gaddafi. Kiongozi wa zamani nchini Libya, Kanali Muammar Gaddafi aliuawa baada ya uvamizi katika kijiji chake cha Sirte. Kanali Gaddafi aliondolewa mamlakani mwezi Agosti baada ya miaka 42 na ni nadra kiongozi wa nchi yoyote kufariki akiwa angali madarakani. Na hawa ni baadhi ya viongozi ambao wamefariki kutoka hapa barani Afrika wakiwa bado ni viongozi, bado wakiwa madarakani. Lakini tukio la kuguswa sana ni baada ya kuondokewa na shujaa wa Afrika John Pombe Joseph Magufuli. Hakika sisi ni wa Mungu na kwake tutarejea. Mimi ni Chris Kiondo na hii ni Thinkers TV.